Bana, mambo vipi tena popote pale ulipo, kama hujambo ni buheri wa afya, ni jambo zuri sana. Taarifa ikufikie, wekundu wa Msimbazi Simba hatimaye wamesikia kilio cha mashabiki wao, wamesikia kilio cha muda mrefu sana mashabiki na wanachama wa klabu hiyo ya Simba Sports Club. Hatimaye hii leo wekundu wa Msimbazi Simba wametangaza rasmi kwamba wamempata sasa mkurugenzi mpya wa mashabiki na wanachama wa klabu hiyo ya Simba Sports Club, kitu ambacho kwa muda mrefu kilikuwa ni kilio cha mashabiki wa Simba, kilikuwa ni kilio cha wapenzi wa Simba. Wamestruggle misimu minne hadi misimu mitano bila kuwa na mkurugenzi wa mashabiki na wanachama, ikapelekea mgongano mkubwa na migogoro mikubwa sana ndani ya klabu hiyo, kwa mwenyekiti wa klabu hiyo Murtaza Ali Mangungu kwamba ameshindwa kuwa mobilize washabiki, ameshindwa kuwa mobilize wanachama, ameshindwa kuibua wanachama wapya.
Kwa mara nyingine tena Toyota Harrier inatoka kupitia Royal Win Plus ya PMBet kwenda kwa mshindi ambaye amepatikana kutokea Vikindu, na hapa niko naye, tutazungumza naye mawili matatu, lakini kubwa ni kufahamu furaha yake baada ya kuipokea Harrier kutoka PMBet. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Naitwa Leo John Nzeko.
Kwanza umependeza, hongera sana.
Asante. Asante sana.
Pili, hongera kwa ushindi wa Toyota Harrier.
Asante sana.
Ulisikiaje mara ya kwanza wakati wanakutaarifu umejishindia gari?
I was so happy. Nilikuwa na rafiki yangu, tulikuwa tunaenda kuchukua maji. Nilikuwa na rafiki yangu ya Daiza Omagala. Nikakutana na text ya PMBet kwamba umejishindia Toyota Harrier. Yeah, it was like so amazing yani. Yeah.
Experience imekuwaje sasa? Yani maisha yamekuwaje baada ya kujua kwamba mimi nimeshinda gari kutoka PMBet?
It changed everything.
Unajishughulisha nini leo?
Mimi ni gym trainer, lakini home workout trainer, lakini pia ni diet coach.
Mchezo gani hasa ambao unapenda kucheza leo?
Aviator, always Aviator.
Always Aviator.
Yeah.
Baada sasa ya kujishindia ushindi huu hapa kwa siku ya leo, mipango ipoje? Kuna watu ambao ushawashirikisha labda?
Ya, baadhi nimewashirikisha, sasa watu wangu wa karibu tu.
Muda gani unacheza Aviator wewe?
Ni kama miezi minne sasa tu.
Oh.
Yeah, 4 months.
Miezi 4 aliyokucheza Aviator, leo hii anamiliki Toyota Harrier kutoka PMBet. Hakikisha nafasi hii na wewe unaitumia vizuri kwenye website ya pmbet.co.tz.
Taarifa ikufikie, wekundu wa Msimbazi Simba hatimaye wamesikia kilio cha mashabiki wao, wamesikia kilio cha muda mrefu sana mashabiki na wanachama wa klabu hiyo ya Simba Sports Club. Hatimaye hii leo wekundu wa Msimbazi Simba wametangaza rasmi kwamba wamempata sasa mkurugenzi mpya wa mashabiki na wanachama wa klabu hiyo ya Simba Sports Club, kitu ambacho kwa muda mrefu kilikuwa ni kilio cha mashabiki wa Simba, kilikuwa ni kilio cha wapenzi wa Simba. Wamestruggle misimu minne hadi misimu mitano bila kuwa na mkurugenzi wa mashabiki na wanachama, ikapelekea mgongano mkubwa na migogoro mikubwa sana ndani ya klabu hiyo, kwa mwenyekiti wa klabu hiyo Murtaza Ali Mangungu kwamba ameshindwa kuwa mobilize washabiki, ameshindwa kuwa mobilize wanachama, ameshindwa kuibua wanachama wapya, wameshindwa kuwasajili wanachama wapya, na hatimaye kile kilio bana kimesikilizwa na hatimaye leo ametangazwa mkurugenzi wa mashabiki na wanachama. Nani huyu? Anaitwa Engineer Emmanuel Nolo. Engineer Emmanuel Nolo huyu ni miongoni mwa watu ambao wana elimu ya juu sana, akifanya makubwa sana, lakini akifanya makubwa sana katika eneo lake la uinjinia. Huyu ni mhandisi na mbunifu wa tovuti na kukuza teknolojia, lakini pia na mshauri wa masuala ya kidigitali. Amefanya kazi hiyo kwa muda mrefu sana pale Dodoma, ndiko makao makuu yake ambayo kazi hiyo amekuwa akiifanya Engineer Emmanuel Nolo, ambaye yeye amehusika kabisa katika maeneo hayo. Na Emmanuel Nolo, kama ambavyo nimekujuza hapo awali, kutokana na kile ambacho amekifanya CV yake, huyu mwamba ni mbunifu wa tovuti ama web developer, lakini pia ni mshauri wa teknolojia ambaye anajihusisha na kubuni na kutengeneza na kuboresha tovuti pamoja na mfumo wa kidigitali.
Huyu ni Engineer Emmanuel Nolo. Na awali Emmanuel Nolo alikuwa anafanya kazi ndani ya Simba Sports Club, sio kwamba tu ameibuka, la hasha. Huyu amefanya kazi na amehudumu ndani ya Simba kwa muda mrefu kwelikweli. Amepita pale na mwanzo alikuwa akihudumu kama mkuu wa kitengo cha mawasiliano na masoko, akisimamia masuala ya chapa na nembo ya klabu ya Simba, kwa maana brand ya Simba. Emmanuel Nolo yeye ndo alikuwa anahusika na anasimamia, alikuwa akifanya kazi na amehudumu hapo kwa muda kidogo. Kwa hiyo ana huo uzoefu, ana experience na hiyo exposure. Kwa hiyo amedumu pale kwa muda mrefu kwelikweli katika kitengo kile cha masoko na ubunifu wa brand za Simba, chapa za Simba, kuhakikisha zinasimamiwa vyema kabisa, na hata katika maeneo ya masoko amedili, na ndio maana umekuwa ukiona Simba wanaingia na wadhamini wengi na brand ya Simba haijawahi kuchafuka hata kidogo. Amekuwa akihusika Emmanuel Nolo. So to me, nafikiri huu ni muda mwafaka wa Simba Sports Club sasa kufurahia kile ambacho mashabiki wao walikuwa wanahitaji. Na ukiniuliza Emmanuel Nolo anafaa ndani ya Simba, atakwambia yes, kwa sababu amekaa ndani ya muda mrefu, anafahamu, lakini pia anaweza kuengage mashabiki. Kwa nini wameweza kumtambulisha leo na wamempa kibarua au hiyo kandarasi moja kwa moja kama kuwa mkurugenzi wa wanachama na mashabiki? Ni kwa sababu wamemuona amefanya kazi hiyo vizuri, kwa sababu alivyokuwa anafanya kazi hiyo ndani ya Simba Sports Club kama kwenye kitengo kile cha mawasiliano na masoko, pia alikuwa anafanya fans engagement, kwa maana pia alikuwa anahusisha mashabiki na klabu yao. Sasa moja kwa moja direct wamempa nafasi kuwa mkurugenzi wa mashabiki na wanachama, ambapo kazi yake mama itakuwa ni kuwa engage mashabiki, kufanya fans engagement, kwa maana sasa moja kwa moja ataenda kuhakikisha ule mchakato wa kusajili wanachama wa klabu ya Simba wapya unaenda kufanyika na kukamilika haraka iwezekanavyo. Imekuwa ni kilio cha muda mrefu. Mashabiki wa Simba wamelia sana kuhusiana na mchakato huo wa kupata wanachama wapya na wale wanachama ambao wa zamani kuwafanya kuwa hai. Basi rasmi sasa mchakato utafanyika na mkurugenzi huyu atapita nchi nzima kwenda kuengage mashabiki, kwenda kuwahusisha mashabiki na klabu yao na kutoa elimu ya namna ya kujiunga na kujisajili kuwa wanachama wapya, lakini vile vile pia namna ya kulipia kadi kwa kidigitali, na yeye ni mbobevu katika masuala hayo, na hata katika eneo hilo la kidigitali yupo vizuri kabisa. Na usishangae kwa nini Simba pia wanafanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii, yupo nyuma Emmanuel Nolo ambaye ni mshauri katika masuala hayo na ndio taaluma yake. So mashabiki wa Simba leo najua watalala usingizi mkubwa sana. Watalala usingizi mkubwa sana. Kilio chao cha muda mrefu kimesikilizwa, na watu wengi walikuwa wanatamani sana kuona lini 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 watampata. Wamekuwa wakimtupia maneno sana Murtaza Ali Mangungu ndani ya muda mrefu. Mashabiki wa Simba hawapewi hiyo thamani, wanachama wa klabu ya Simba hawapewi hiyo thamani, hawawajali, lakini hatimaye hii leo tumeona sasa rasmi viongozi wa Simba wamekubali, na yote haya ni kutoka kwa Mohamed Dewji Mo ambaye awali kama unakumbuka tayari walikwisha tangaza kwamba wataingia kwenye mfumo wa mabadiliko, lakini pia kusajili wanachama wapya, ule mfumo ukagoma, yale mambo ya kagoma, hasa katika zile kadi za kulipia, kadi za kidigitali, mambo yakakataa yakagoma, lakini walisimamisha kwa sababu ya mambo kadha wa kadha, masuala ya teknolojia waweke sawa, lakini pia masuala ya kimfumo waweke sawa, lakini pia walipaswa waweze kukubaliana pande zote, kwa maana Mohamed Dewji ambaye ni mwekezaji, wanapoingia katika usajili wa wanachama wapya, naye pia aweze kuunga mkono hilo. Na leo mkurugenzi huu mpya wa wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba amepitishwa kwa mikono yote, kwa maana rasmi sasa bwana Emmanuel Nolo, engineer huyu ataanza kazi ndani ya Msimbazi akifanya pale na akihakikisha mashabiki wa Simba sasa na wanachama wapya wanajulikana na mashabiki wapya wanajiunga na klabu hiyo, lakini bila kusahau pia kuanza kulipia zile kadi za wanachama. Hiyo ilikuwa ni big story leo, story ambayo hakika ilikuwa ina trend, story ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu sana. So engineer Emmanuel Nolo ni mwekundu wa Msimbazi. Mashabiki wa Simba, kazi kwenu. Nataka kuona comment za Simba hapo chini, mashabiki wao wanasemaje mara baada ya kumpata mkurugenzi mpya wa wanachama na mashabiki wa klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa kazi inaanza kuanza kusajiliwa, lakini pia kuanza kulipia kadi za wanachama na kuanza kuwa na kadi zenu ambazo zitapelekea klabu ya Simba iweze kujiendesha sasa bila kumtegemea mwekezaji yoyote au bila kumtegemea mtu yoyote, na klabu ya Simba itaweza kusajili wachezaji wanaowataka bila kuombaomba au bila kusajiliwa na watu fulani, kwa maana Simba sasa wataweza kuendesha klabu yao, kulipa mishahara, kufanya chochote, kwa sababu wana uwezo wa kulipia hizo kadi. Na mimi ukiniuliza, Mashabiki gani ambao ni loyo sana hasa kwenye kusaidia na kujenga klabu yao? Nitakwambia ni Simba Sports Club. Hata kabla wakiwa nje ya mfumo, bado hawajarasimishwa kuwa wanachama hai, tuliona namna ambavyo walikuwa wanachangia timu yao, walichangia. Kipindi kile ilikuwa kuna ushindani, nani zaidi kati ya Simba na Yanga. Tuliona Simba waliongoza. Hii inaonyesha dhahiri kwamba wamekuwa bora sana hata uwanjani. Mashabiki wa Simba ndio wamekuwa wakienda sana uwanjani na wakilipa viingilio, sio omba omba. So kwa hiki ambacho kitaenda kufanyika, naamini watakusanya pesa nyingi sana. Mashabiki watalipia kadi zao, watavaa brandi za Simba, na hakika naiona Simba mpya inakuja, Simba mpya inakuja, Simba ya maziwa na siagi na asali inakuja, kwa sababu mashabiki hao ndo hao hao ambao wataifanya Simba yao iweze kuwa na level ya kiushindani katika soko la usajili. Wanaweza wakashindana na Mamelodi, wanaweza wakashindana na Orlando, wanaweza wakashindana na Pyramid na kina Ahali. Hivyo ndivyo ambavyo watu wanapaswa kushindana, na unapokuwa na pesa nyingi, basi ni rahisi sana kushindana na watu ambao pengine ulikuwa unawahofia, sasa unawamudu. Endelea kusubscribe, gusa alama kengele, Friji Bovu liko hapa.
Kwa mara nyingine tena Toyota Harrier inatoka kupitia Royal Win Plus ya PMBet kwenda kwa mshindi ambaye amepatikana kutokea Vikindu. Na hapa niko naye, tutazungumza naye mawili matatu, lakini kubwa ni kufahamu furaha yake baada ya kuipokea Harrier kutoka PMBet. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Naitwa Leo John Nzeko.
Kwanza umependeza.
Asante.
Hongera sana.
Asante sana.
Pili, hongera kwa ushindi wa Toyota Harrier.
Asante sana.
Ulisikiaje mara ya kwanza wakati wanakutaarifu umejishindia gari?
I was so happy. Nilikuwa na rafiki yangu, tulikuwa tunaenda kuchukua maji. Nilikuwa na rafiki yangu ya Daiza Omagala. Nikakutana na text ya PMBet kwamba umejishindia Toyota Harrier. Yeah, it was like so amazing yani. Yeah.
Experience imekuwaje sasa? Yani maisha yamekuwaje baada ya kujua kwamba mimi nimeshinda gari kutoka PMBet?
It changed everything.
Unajishughulisha nini leo?
Mimi ni gym trainer, lakini home workout trainer, lakini pia ni diet coach.
Mchezo gani hasa ambao unapenda kucheza leo?
Aviator, always Aviator.
Always Aviator.
Yeah.
Baada sasa ya kujishindia ushindi huu hapa kwa siku ya leo, mipango ipoje? Kuna watu ambao ushawashirikisha labda?
Ya, baadhi nimewashirikisha, sasa watu wangu wa karibu tu.
Muda gani unacheza Aviator wewe?
Ni kama miezi 4 sasa tu.
Oh.
Yeah, 4 months.
Miezi 4 aliyokucheza Aviator, leo hii anamiliki Toyota Harrier kutoka PMBet. Hakikisha nafasi hii na wewe unaitumia vizuri kwenye website ya pmbet.co.tz.